Kiujumla niseme mbele yenu kwamba wananchi wa Mpepai waliupokea mradi huu kwa shangwe kubwa sana, na vile vile wanazidi kushukuru jinsi mnavyozidi kutuletea miradi, na wao wanashughulika bega kwa bega, hasa pale panapotakiwa nguvu za wananchi. Na haidi kwamba sitamwangusha rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimshukuru kwa umahiri wake na ujasiri wake anaotumia, na pia naomba katibu wa CCM mkoa pamoja na viongozi wengine mnipelekee salamu hizi kwa rais kwamba wanampepai wamekupokea na wanakushukuru, na sio mwisho hapa, wanaomba na tena. Niseme tu Mpepai yenyewe wamefurahi, na hata hivyo wanaendelea kupokea umeme na miradi mingine.
Tunashukuru sana Mama Samia ameleta huu mradi, lakini nilikuja hapa kuomba kura za mafiga matatu Mpepai, kuna jambo mlifanya, lakini nitaka niwakumbushe tu, Rais ni mama mwenye huruma sana, lakini mama mwenye huruma ametuletea tena miradi Mpepai.
Hii kata ya Mpepai wameweza kupata fedha milioni 331 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi na madarasa mawili ya mfano ya awali. Kwa hiyo wananchi, mimi niwaombe sana tumsaidie rais wetu, lakini pia tumsaidie mbunge wetu ambaye anaenda kutuwakilisha huko bungeni na kupambana katika kila namna kupata fedha na kuzileta kwenye kata ya Mpepai.
Katika ilani tuliahidi tutaleta shule, tumeleta shule milioni 300 hapa na 31. Leo katika fedha hizi ambazo tumezitoa Tanzania nzima na ndani ya mkoa wetu, tuna madarasa haya ya shule shikizi wanasema au shule za awali ya mfano. Tunajenga madarasa mawili kila sehemu, hasa kwenye mkoa wetu. Tumepita sehemu zote, madarasa yako vizuri sana, yana tiles, madarasa yanavutia, lakini hayakuvutia tu hivi hivi, ni kwa sababu yamesimamiwa mkoa mzima. Madarasa yale mawili yale mnayoyaona yana tiles ndani. Sasa madiwani wote wamesimamia fedha zao, madarasa yale yana marumaru. Tumekwenda sehemu tayari kuna bembea pale, hapa bado hatujafikia huko, lakini hii sio mbaya. Mimi nishazungumza na diwani kumfundisha jinsi gani ya kusimamia.
Asante. CCM oye!